Mtazamaji, huyu ni shabiki wa Simba ambaye nimekutana naye hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa akiwa na bendera yake ya Uganda. Inaonyesha kwamba yeye ametokea nchini Uganda. Mambo vipi?
Mambo poa.
Pole kwanza.
Asante.
Inaonekana kweli umechoka.
Nimechoka ndio. Matokeo sio rafiki kwangu. Nashukuru Mungu. Mimi naishi Kampala. Nimekuja kutazama mechi hii lakini namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo umekuja Tanzania kwa ajili ya dabi tu?
Tazama dabi. Yeah.
Ulitarajia matokeo wakati uko safarini?
Ni mpira. By the way, unapokuja kwenye mpira unajua kwamba kuna kufungwa, kushinda na sare. Kwa hiyo by the way napokea kama matokeo.
Mechi kwa ujumla unaizungumzia?
Ilikuwa nzuri, ni makosa madogo madogo ya mwamuzi, lakini nafikiri game ilikuwa nzuri.
Naamini mmestahili matokeo haya.
Tulistahili kushinda mapema sana, lakini nafikiri haikuwa bahati yetu. Haikuwa bahati yetu. Yeah.
Mashabiki wenzio wanalalamika kuhusiana na penati ambayo mmenyimwa, lakini pia kuna goli ambalo tumeambiwa ni offside. Wewe unazungumziaje maamuzi haya?
Tunamwachia mwamuzi. Tunamwachia mwamuzi kwa sababu Ramadhani Kayoko yeye mwenyewe pia ataangalia replay ya mechi ataona makosa yake. Kwa sababu tuongei sana kwa sababu mwisho siku kila mtu ameona, ndio game inavyokuwa.
Safari ni ndefu lakini hakurudi.
Safari ni ndefu. By the way, kwa anachokipenda mbona karibu hapo Morogoro. Kwa sababu anachokipenda hapo karibu tu Kampala Morogoro ni karibu sana. Labda ingekuwa issue nyingine.
Unajua pale unapo timu yako inapokuwa haijashinda lazima kuna hali fulani yani unakuwa unajisikia.
Kidogo kunapo na unyonge kidogo kifaa kiasi fulani, lakini siwezi kumkataa mwanangu kwa ugonjwa wa upele.
Yanga wanaendelea kuwazidi alama. Unalizungumziaje hili? Ni mapema sana lakini pia mkizidiwa alama na mshindani wenu pia ni kama vile mnaweka ubingwa rehani.
Hii ndio maana ni ligi. Tumedondosha naye pia akadondosha. Ndio maana ni ligi. Ingekuwa ni mechi ya knockout nafikiri ingekuwa tumetoka, lakini kwa sababu ni ligi inaweza katokea.
Unazungumziaje? Mara nyingi tena mnakutana na Young Africans mnashindwa kuibuka wababe katika mechi.
Nafikiri kuna sehemu labda tunakwama, lakini ni issue za mchezo. Ni wakati wa Yanga labda wakati huu na sisi tumewatesa sana kipindi fulani, lakini nafikiri kuna sehemu tunabidi turekebishe. Viongozi wameona. Sio tatizo. Hata Simba shamfunga Yanga mara 4 mfululizo, lakini nafikiri ni mechi. Ni wakati tu. Tumetamba miaka 4, nafikiri na wao wana wakati wakatamba, lakini nafikiri tuna sehemu tunakwama. Nafikiri viongozi waangalie hili.
Kwa mazungumzo yako ni kwamba hata unamaanisha ni kwamba hata huu mwaka wa 4 ni kama vile mmeshawaachia watambe.
Hatujawaachia, tunapambana, lakini nafikiri by the way ni game, ni game.
Ubaya ubwela haujafanya kazi.
Ubaya ubwela unaendelea, lakini kidogo leo umekuwa chini. Yeah, sana.
Yanga ndio kipimo chenu vizuri, hususani linapokuja swala la kimataifa. Unazungumzaje matokeo haya ambayo mmeyapata na hatua ya makundi ambako mnakwenda kucheza?
Unapoongelea kimataifa naongelea jambo jingine. Yaani huko ni ubaya ubwela plus. Hapa ndani nafikiri ni issue nyingine, lakini nafikiri kimataifa tunakutana na wapinzani ambao tunafanana sawa kama Yanga, lakini hizo ni issue nyingine. Unaangana mkwanja. Bingwa hapa anapata milioni 500 mpaka 600, lakini kule ukifuzu tu kuingia makundi bilioni 1 na point. Kule ni ubaya bora mwingine.
Pia ni nyingi.
Issue inakuja hapo. Mechi 30 milioni 600.
Sawa, toa neno kwa mashabiki wenzako ambao wametoka hapa wanalia kweli kweli.
Wasife moyo. Matokeo haya ni ya kimichezo. By the way, nafikiri tutashinda siku nyingine.
Bwana, mimi nikushukuru sana na kila laheri kwenye safari.
Sana. Amina sana.